So kwenye nafasi ya 19 wiki iliyopita ulimsikiliza ni Morgan Wallen na single inaitwa What I Want, lakini this week kwenye nafasi ya 19 ni ingizo jipya imeweza kusikika kwa mara ya kwanza. Told you before, hii ni collab ya ujirani mwema, anaitwa Platinum Diamond yuko na Bien kutokea +254. Ngoma inaitwa Katam na imedondoka rasmi tarehe 9 mwezi June kama Double Release pamoja na Babu. I can say ni miongoni mwa collab ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri kuweza kuisikiliza, and final the song is out. So Platinum Diamond pamoja na Bien wote hivi karibuni bana, ratiba yao imekuwa tight kidogo, naweza nikasema hivyo cause tulimuona Platinum Diamond yuko busy on shows, tulimuona London, Manchester, lakini pia tukamwona Glasgow. Weekend hii hapo, kwa maana siku ya Ijumaa alikuwa zake pale nchini Marekani na ni Prudential Center huko New Jersey, ambapo alipata nafasi ya kuweza kuperform kwenye tamasha la Summer Jam on stage pamoja na wasanii mbalimbali wakubwa tu wa muziki duniani, the likes of Ghana, A Boogie, Money Long, Ayra Starr, Asake kama wao ambavyo wanamuita bana, wapopo Nigeria pale, lakini pia Ja Rule alikuwepo, ambaye wakati wa performance ya kwake alipata nafasi ya kuweza kutoa heshima kwa Eve Goat maarufu kama IG, alikuwa rafiki yake, lakini pia boss wa zamani wa Murder Inc. Recording Label ambaye tunafahamu aliweza kupoteza maisha. So akiwa huko tulimuona pia akikabidhiwa ni plaque maalum kabisa kutokea kwao YouTube, na hii ni baada ya kuwa amefikisha subscribers milioni 1 kupitia mtandao wake ama ukurasa wake, naweza nikasema page yake pia, channel yake ndo neno linaloeleweka kabisa ya YouTube. So kwa upande kwake Bien, mwezi wa 7 ratiba yake pia itakuwa tight kidogo cause anaendelea na ziara yake ya kimuziki barani Ulaya, na schedule yake inasomeka kwamba atakuwa Paris, atakuwepo Amsterdam, Hamburg, Bristol, London pamoja na Manchester. And mind you, mwaka jana ziara kwake Bien ilikuwa na mafanikio makubwa sana cause alijaza almost venue zote ambazo alikuwa anapita kule barani Ulaya, na ilikuwa ni sold out. Alijaza ni ile ni Jazz Cafe, baadaye alijaza Coco, and right now inasubiriwa ni O2, na mpaka hivi sasa as we are speaking tayari mauzo ya tiketi yamekamilika kwa 70%, imebakia kama 30% hivi kuweza kukamilisha ile ni sold out. So speaking about Bien bwana, I mean speaking about Bien, yeye anaamini njia mojawapo ya kukuza muziki wa Afrika ya Mashariki kwenye soko la muziki nchini Nigeria ni pamoja na kufanya ziara za mara kwa mara, kwa maana ya kwamba wasanii kutokea kwenye mataifa yetu wanapaswa kutembelea Nigeria mara kwa mara kama ambavyo wasanii wa Nigeria wamekuwa wakifanya kwa nchi zetu. Wakija watafanya shows, watatembea, watafanya media tours and stuff, vitu kama hivyo. So huyu hapa Bien bana, wakati akipiga story na Crowd Africa.
They just need to come here more often.
Yeah.
I see a lot of Nigerian artists going to Kenya doing media the same way I'm doing it right now.
Yeah. Yeah.
Like, I don't think there's a single Nigerian artist who's never been to Kenya and done proper media rounds, hitting the pavements, meeting people, meet and greets, album launches and all that stuff.
True. Yeah. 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 Mm-hmm.
So we need to come and activate the market as much as Nigeria is activating our market. Yeah, it's not coincidence.
Yeah.
It's not, and sponsored ads and all that stuff.
Yeah.
We just need to have a plan.
Shout out to Bien bana, ulimsikiliza pamoja na Platinum Diamond kwenye nafasi ya 19 wiki hii hapa kama ingizo jipya kupitia chati ya Jembeka 20. Track inafahamika kama Katam. Zilitoka ama ilitoka The W Release pamoja na Babu Piano ambayo